Nyinyi wote ndio mko na shida.
Fanya kitu yoyote. Eh, usinishike hivyo sawa?
He, nitakutandika na uwezi niambia hivyo na uko kwa nyumba yangu.
Ai, mimi sikukwambia uniite hapa. Sikukwambia uniite na mimi sikukwambia nikacheat. Sawa? So jiheshimu.
Hakuna cha kujiheshimu, ulijiheshimu ukinicheat.
Mimi niliheshimu pesa.
Hukujiheshimu, uliheshimu pesa.
Eh.
Pesa yenye mimi nimestruggle.
Bata kujua kabisa ni hapo.
Aje?
Pia ulikuwa unalala na tuko the same, tuko the same.
Aje unaniambia nini? The same na nini?
Pia ulikuwa unalala na si usinishike, sipo ulikuwa unalala na bwana ya kazini yangu.
Chali yangu. Hey, hauko serious. Chali yangu unanionyesha vibaya.
Usi tuko the same, tuko the same.
Nisi nini? Nisi nini unaniambia? Unaniambia choko la kusaidia.
Usijaribu kunishika. Uwe.
Ati hebu.
Hey.
What's up guys, ni Raf hapa, tuko na theeRafShow. Guys, thank you so much for your support. Keep subscribing. So leo tuko hapa kwa area ya kina Joy, eh? Tumekuja tu kuwatembelea, ndio tukaita Masi pia. But nashukuru wameamua tu kunisikiza, wakaamua tu wakuje pia tuongee mbili tatu kuhusu hii issue yao yenye inaendelea saizi. Masi, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Niko freshi.
Na wewe uko poa?
Niko fresh.
Uko poa kabisa. Sasa Masi, last time tuliacha kama mmetolewa na Lydia kwa nyumba yake. So ulienda direct kwa kwako ama ulienda kwingine?
Nilienda tu direct kwa nyumba yangu.
How about your friend hapa?
Tulitoka na Joy but later akaniacha.
Oh,
Tulifika tu na yeye kwa nyumba lakini akatoka tena.
okay. Na sasa nikuulize, kwa hiyo nyumba yako unaishi boyfriend unaishi naye hapo, huyo boyfriend wako ama boyfriend anaishi kivyake, wewe pia unaishi hapo kivyako?
Okay, siishi na yeye hatuishi pamoja, siishi na chali yangu kwa hiyo nyumba.
Oh. Oh. So hiyo nyumba ni yako tu ulirentishiwa?
Na katuko peke yangu, anakujanga tu mara moja moja, that is kama nimemuita.
But how about Nick?
Nick ndo anakujanga frequently since ni analipia hiyo nyumba.
Eh. Oh, so after nyinyi kutolewa pale, msha communicate na Nick?
Hiyo siku nilimpigia simu kwanza, nikamwambia venye kulikuwa and he's like hataki kurudi kwa Lydia sasa, hata after everything nikamuexplainia na bado hataki kurudi kwa Lydia, hataki marriage yao sasa, ameamua ni mimi anataka kukaa na mimi.
Mm. Mm. Sasa we, okay, hakuna vile umejaribu kumuongelesha arudi kwa Lydia juu unaona Lydia sasa hizi situation ya stress anapitia sasa hizi. Ako na stress, ametoka huko ndio huyo mtoto wake hajaona. Hujajaribu kuadvise huyo mzee at least arudi home?
Nimejaribu kumwongelesha lakini since hataki kusikia, mi nimeachana tu na yeye afanye kitu anaona itamfurahisha.
Mm. Mm. Mm.
But pia Nick ako na pesa, mi siwezi acha, like nimejaribu kumconvince amekataa na pia ako na pesa.
Mhm. Mm.
Sasa mi sioni kaa pia nitamwacha tu aende hivyo.
Ako na pesa aje? Pesa ni zake ama zile pesa alikuwa anatumia? Unajua hizo pesa si zake. Hizo pesa ni za Lydia.
Si zilikuwa za Lydia time Lydia alikuwa nje, alikuwa anamtumia, but alikuwa anazieka, hakutumia hizo doo zote.
Mm. Mm.
Na hata saa hii alikuwa na plan kuanza biashara ingine huku Kenya.
Huyo Nick, eh.
Huyo Nick.
How about unajua Lydia saizi akienda saizi tuseme aende aripoti hii issue mbele. Unajua tayari niko sure kuna hizo records zote za pesa zenye amekuwa akituma. Sasa hiyo wewe plus Nick na Joy mtakuwa kwa shida.
Mi sioni kama tutakuwa kwa shida kwa sababu sisi hata pesa hazikutufikia, like hata kama hizo records ziko, mimi hakuna pesa Lydia ashainitumia.
Mm.
Pesa ilikuwa inafika kwa Nick, then mimi ananispoil.
Mm.
Na mi singekataa.
But umekula pesa bado, still bado uko kwa ile crew yenye imekula hiyo pesa.
Hakuna evidence inaonyesha venye nilikuwa nakula pesa, lakini kuna proof inaonyesha Nick akireceive hizo pesa.
Uh-huh.
Because hata most of the transactions Nick hufanya, anitumiangi do kwa simu most of the time.
Mm.
Mi huniletea tu cash.
Oh. We. Na Joy, Lydia ni kazini yako, si ndio? Hauna ile huruma yenye at least kama kazini yake. Uone tu huyu mama naye anateseka kule nje na hizo pesa zenye anatuma zinatumika huku vibaya. Si wewe uliweza kuona hiyo issue at least umpigie tu simu mwambie sasa situme pesa.
Okay, hakuna venye ningeweza kumwambia asitume pesa.
Mm. Kwa nini?
'Cause maybe anaona tunaendelea vibaya huku na so lazima tutumie pesa.
Mhm.
Like, but kuna time nilimwambia asitume, but still akaniambia tu atakuwa anatuma ndo juu ananilipa bado kumwangalilia mtoto.
Mm. Mhm.
So nilimwambia akaniambia hawezi kosa kutuma pesa. Lazima tusaidie pia sisi.
Ulimwambia nini? Ulimwambia aache kutuma pesa ama ulimwambia aache kutuma pesa bwanake anatumia pesa vibaya?
Okay, nilimwambia aache kutuma pesa, like bwana yake venye anatumia pesa si vizuri. But singemuelezea vizuri aje. Nilimwambia tu asitumie pesa kwa bwana yake hazitumii vizuri. But unajua bado siwezi sema ati bwana yake ni mbaya. Watu wanaonekana nataka kuharibu relationship yao.
Na wewe haukuwa kwa hiyo squad ya nani ya Masia hapa ya ku sasa si bwanake kazini yako ako na pesa, anatumiwa pesa. Haukuwa na ile tamaa ya ku wewe pia kujiingiza kwa ile shida yenye Masia saizi yako?
Ah.
So wewe ulikuwa kazi yako ni ulipwe, umalizane na shughuli ya kuweka siri.
Si mtoto ni wake. So siwezi ingililia. Akishaniambia nataka mtoto, mtoto ni wake, ni hivyo.
Sasa okay, vile alipeleka mtoto home, haukupigia Lydia?
Ah, sikutaka kumwambia cause anaweza kuwa amekasirika.
Hapo already relationship yake na Masi tayari ulikuwa ushajua hiyo story yote, si ndio? Na how about your boyfriend, anajua hii story?
Boyfriend yangu hajui.
Hajui chenye inaendelea?
Hajui.
Okay, na how about tukijaribu kumcall, tumueleze hii issue.
Hapana. Mbona tumcall tumuulize issue?
Jinsi demu wake ana tabia ya demu wake sasa vile inaendelea. Juu hii issue, wacha nikwambie, mimi hii kitu tukikutana na Lydia, mimi nita advise Lydia apeleke hii issue mbele.
Hadi akipeleka issue mbele.
Wewe ni kazini kwanza, wewe ndo wa kwanza kuchukuliwa, wewe na bwanake.
Mbona nichukuliwe? Mimi si nilipatiwa kazi ya kuangalia mtoto nikaangalia mtoto. Na pia hapo story ya kuficha siri ya Mercy na Nick. Mimi nilikuwa nalipwa.
But uliwapata, but ile siku uliwapata kama wanani, kama ulipata Masi kama ametoka kwa huko ndani na towel akija okay, sijui ni towel ama nini alikuwa amejifunga hiyo siku, akija kukufungulia mlango.
So
Mbona hiyo siku tu usicall nani huyo Lydia umweleze something's wrong nyumbani kwako?
nilikuwa nataka kumpigia lakini time nilikuwa na kumpigia Nick akanifuata. Akaniambia nisimpigie simu atanilipa.
So wewe ukasema heri pesa kuliko kusaidia huyo kazini yako.
Cause nilikuwa nataka pesa sana. Na
But hata kama ulikuwa unataka pesa, si Lydia alisema alikuwa anakutumia pesa?
but hadi ukituma pesa aje haiwezi tosha.
Ati si ati haiwezi tosha, pesa inatosha. Wewe bado wewe ni mwanafunzi.
Haiwezi tosha. Niko na majukumu mingi sana bado hadi kama bado niko shule.
Fees unalipiwa. Pocket money ndio hiyo. Pocket money, kwani unataka pocket money ya pesa ngapi yenye mpaka huko kwingine unapewa pesa?
Lazima hadi niende sherehe, vitu mingi tu.
Hey, hapana. Sa okay. Aha. Kidogo tu ni kate mwenye ananicall hapa hivi. Okay, sasa hii issue yenu ni nikitafuta bwanake huyu Lydia na Lydia niweke chini. Juu anasema sijui bwanake Lydia amekataa, amesema sasa hataki Lydia, amechagua huyu. Na nashangaa kwani hizo pesa zenye alikuwa anatumiwa ni pesa ngapi yenye saizi amesave yenye bado mnaweza ishi kwa hiyo apartment hadi mstay pamoja na huyo jamaa na hazitawahi isha. Kwani hizo pesa ni mingi kiasi gani?
Si ati hizo pesa zitawaisha, lakini si nimekwambia Nick anapanga kuanza biashara, of which
Hiyo biashara anaanza na pesa za Lydia bado.
yeah, itakuwa pesa yenye alikuwa anatumiwa.
Sasa hiyo biashara si yake.
So for the time being ama meanwhile, mi na kitu najua pesa iko kwa account ya Nick. Hiyo ndio kitu mi najua. Si Lydia alishamtumia, sasa iko kwa account yake.
Then hii issue tutafanya tuta solve hii maneno na Lydia kabla afungue biashara. Hata kama utaenda kumweleza, but uzuri M-Pesa statement tutachukua tu kwa Safaricom na kila evidence itapatikana. So wewe saizi utasherehekea tu pesa zake saizi zenye amekutumia, lakini ujue tu haitafika mbali. Na pia jambo lingine ni saizi vitu zenye Lydia alikuwa anatuma, tuseme pesa yenye Lydia alikuwa anatuma, Kuna vitu bwanake alikuwa anafaa kubuy ziwekwe kwa ile nyumba ya Lydia, but zilikuwa zinakuja kwako. Hizo vitu tunataka, si hizo vitu tunataka tu zirudi kwa Lydia. Juu ni mali ya Lydia ndio ilikuwa inanunua hizo vitu. Tunataka tu tukam kwa hiyo nyumba tuchukue hizo stuff turudishe huko kwa Lydia if possible.
Sasa nikuulize, kazi yako si ni kutafuta makosa as in kama mtu anacheat ama nini tena sa like sa mbona unamsaidia kutafuta vitu?
I have to help her juu saizi ako kwa shida. Nyinyi ndio mmeshaharibu pesa yake ya kutosha. Na sasa saizi ona ile nyumba yenye Lydia yako saizi, yeye alikuwa ng'ambo akijua nyumba yake iko sawa, nyumba yake akija atakuta kama imenunuliwa vitu ndani, vitu zote imewekwa kwa nyumba yako. Sasa hizo vitu zenye ziko hapo ndo sisi tunataka kumsaidia zitolewe zirudi kwa Lydia.
Labda kama kutakuwa na venye tuseme nini serikali itaingilia, like saa kuwe na protocol. Juu mimi zikinunuliwa, mi nikakuwa ananiambia zinafaa kwenda kwake. Mi zilikuwa hakuniambia hata ati walikuwa na plans hizo vitu anafaa kutengeneza nyumba yake.
Nikakuambia.
Mimi pia nilikuwa tu concerned, like saa ni gift amenibuyia, amesema ah, leo nimesikia niende nikulete TV, sijui unaweza taka microwave, sijui unaweza taka fridge. Sasa mi singekataa obviously, but sikujua hizo vitu alikuwa anafaa kuzinunua zikae kwake.
Okay, but hiyo issue tutakuja Lydia akishaamua tutajua vile tutamsaidia. So stay hapo. Najua hizi vitu, hii story yote nakwambia utaenda kuambia Nick. But hakuna place ingine mtaenda. We have to, lazima tumsaidie Lydia. Hiyo story ishafika home kweli?
Ah.
Hakuna mwenye anajua. Na hebu naomba simu yako kidogo niweze kuangalia something.
Mbona simu yangu na hakuna kitu yoyote kwa simu?
Kuangalia tu kitu tu, yani nataka kuchunguza something.
Kuchunguza nini?
Simu ya huyu nilishachunguza last time.
Hmm?
And okay, sikuangalia sana but sasa siwezi angalia juu najua obvious tu ashafuta vitu. Nataka tu yako tu nichunguze. Maybe there's something mnaongea kati yako na Nick ama kati yako na huyu hapa Masi ama na huyo boyfriend wako kuhusu Lydia.
Chunguze nini?
Unajua lazima tusaidie Lydia. Maybe kuna njama mshapanga tayari vile amekuja Kenya, labda kuna njama ingine tena. Juu wewe si mzuri, wewe sasa umekataa, ni kama sasa wewe si cousin ya Lydia tena.
Simu yangu hakuna kitu yoyote yenye, hakuna evidence yoyote kwa simu yangu.
Sasa unaniambia tu naangalia tu. Hatutaingia ndani sana. Ni kucheck tu, naangalia tu Lydia, jina Lydia, naangalia jina Nick, naangalia jina ya Masi peke yake.
Hmm?
Hata sitaingia kwa hao watu wako wengine, hata sitaingia kwa huyo boyfriend wako mwenye unasema uko naye.
Sasa mbona tuongee mambo ya kina Lydia na alisha ni cut off
There is something tunachunguza tu. Kuna kitu tunachunguza bado.
kwa Lydia?
Tu kwa Lydia tu, nipe tu niangalie. Maybe hata wewe pia uko unapokea pesa kwa M-Pesa kwa kutoka kupitia Nick.
Nick
Nataka kuangalia tu hizo stuff zote.
hadi Nick atumiangi naye.
Nataka tu kuangalia uko unapata hizo pesa kama bado hiyo M-Pesa statement bado iko hapo hivyo, tuangalie kama baby hizo pesa uko unapata kiwango gani kutoka kwa Nick. Na nini mnaongea akutumia, kwani alikuwa anakupea cash?
Nick hakuwa ananitumia pesa. Mm.
Ni sawa basi, nipe, nataka kuangalia hizo message.
Za M-Pesa. Na kaa nilisha delete zote.
Hata kama si za M-Pesa but yako maybe yako na Nick kama yako na Masi. Na nisaidie tu nayo, si ati kama hiyo kumaanisha wewe si mzuri basi, hutaki Lydia mazuri.
Mi sitaki. Okay, namtakia mazuri, lakini hakuna kitu yoyote kwa simu.
Saizi kila kitu ishajulikana, so just surrender tu, nipe tu niangalie, ni confirm. Mimi nitakuja nikutetee baadaye.
Mbona unitetee na hakuna
Nitakuja nikutetee baadaye juu unajua wewe na Masi na Nick mko kwa ni moja. Yenye Nick akishikwa lazima nyinyi wawili mtatafutwa.
hakuna evidence yenye ati Nick ashanitumia pesa, so siwezi siko hapo.
Okay, si lazima mambo na pesa, nataka tu kuangalia hizo messages kitu tu. Si lazima niangalie Nick, naweza angalia hata ya huyu Masi. Saidia tu. Haya, sawa. Kwa messages.
Nilitumia M-Pesa last Wednesday. Ni kama mafuta zingine. WhatsApp kuna mbili. Tuangalie ingine. Hebu unlock hii. Acha ni search tu Masi. Kwa hii WhatsApp ya kwanza haina kitu. Tuende kwa hii WhatsApp business. WhatsApp business. Wewe boyfriend wako umemsave aje ndo nisiingie kwake?
Nimemsave love.
Love, eh? Aha. Na wewe umemsave aje? Jina lake tu.
Masi.
Juu hapa kuna tu job, kuna Mnesh, kuna Timo. Timo na emoji za love, eh?
Timo, kwani hiyo ni Timo mgani? Hebu naomba kuona. Juu chali yangu anaitwa Timo.
Sasa kwani si lazima tu akuwe na namba ya chali yako?
Acha namba chali yangu juu hata sijui hadi kama washaipatana. Juu unajua chali yangu?
Sure.
Ah.
Naomba kuona nione kama hiyo DP ni ya Timo.
Nanipeleka kwa place ya siku anataka tuangalie.
Kwani uko na namba ya Timo?
Wewe si Timo unafikiria?
Usi ni chali yangu, si DP inafanana na DP yangu ama nikuonyeshe?
Na DP yako aje? Nafanya na DP yako aje?
DP yenye ameweka saa hii ndio inafanana yenye kwa simu yangu. Ulitoa wapi namba ya Timo?
Timo ndo chali yako ndo anaitwa Timo.
Hebu shika uendelee, uniingilie tu kwa hizi messages tuangalie.
Timo ndo chali yako.
Eh.
Sasa unajua mimi nilikuwa nataka tuangalie messages za kina yako na Lydia na Nick.
Angalia vitu zako, mimi nitaingilia.
Sasa tena tunaangalia Timo.
Sawa, fanya shughuli yako lakini pia ya Timo lazima uangalie. Juu Timo hiyo DP ni DP iko hapa kwa simu yangu, ya chali yangu inafanana hivyo. Hiyo namba. Hadi nashangaa mbona ameweka emoji za love.
Tuanze na Timo basi. Tuende kwa alafu niangalie hizo zingine. Timo, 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 Timo. Hey, Timo ndo amemtext hey mambo. Hey mrembo. Huyo akamwambia niko poa, how are you doing? Then Timo akamwambia mi niko poa, vipi kwani hujashughulika? Huyo akasema kushughulika as in vipi babe? Oh, huyu ndo amemtext babe, eh? Then akasema kufika kwa Masi ukam na ile stuff. Masi mgani mko anaongelea huyo?
Eh, Masi huyu.
Na kwanza umetoa wapi namba ya Timo?
Si unaona
Ilianzaje ndo mkafika hapo hadi unaitana babe na Timo?
Saka si alinikatia.
Hebu kwanza acha endelee, endelea. Alikukatia mlitoana wapi?
okay, Timo huyu akamwambia oh, ile pesa nilikuambia. Timo akamwambia exactly babe. Then akamwambia okay, tonight nitafika though things zimeturn worse kwa your ex. So wewe ni ex wa Timo. Then Timo akasema
Nani sasa anasema mimi ni ex? Nani ananiita ex kwanza?
Timo ndo ametext kwa your ex. Oh, no ndo ametext. Amwambia Timo okay, tonight nitafika though things zimeturn worse kwa your ex. Your ex meaning you are the ex.
Sasa mimi ndo ex. Mimi ama kuna mwingine Timo alikuambia? Juu mimi naona tuna date bado.
Sasa si aliniambia wewe ni ex wake.
Na kwanza huwezi kuwa beshte yangu unakula na chali yangu hadi unajua mimi ni ex na hujai niambia, hizo ni tabia gani?
Sasa ulikuwa unakuliwa na bwana ya kazini yangu.
But it makes sense.
Ina make sense.
Ina make aje sense?
Kwa sababu ulisema unataka mtu ako na pesa.
Chali yangu. Sijakataa.
Na mimi sitaki mtu ako na pesa. Wewe ulisema unataka mtu ako na pesa na mimi Timo akuja kunikatia.
Oh. Wewe endelea nisikie venye Timo alikuwa anakusaidia.
Then Timo akasema akiaje tena, alafu huyu akasema Kuzo alirudi. Sasa hakuna vile atapata pesa tena, but sahii naweza mconvince anipe 5K then nitakuletea. Unaona? Huyu ndo akaambia Timo hivyo. Timo akamwambia wa tricky but ni sawa.
But ukikam asijue unakam kwangu. Mi huyo dem sidai maneno yake cause amerentiwa keja na keja ya kifahari na huyo mbaba wa Lydia. Alafu mi ananichocha ni uncle yake. Babe, thanks kwa kunichanua. Aki heri nikuwe na wewe. Huyo ni Timo anamwambia huyu. Then huyo akasema okay, see you there. Babe, leo sirudi home, nitasleep kwako. Then Timo akamwambia okay, waiting. Is this your boyfriend, Timo?
Si ndio? Kwanza you know, hata nashangaa sana juu Timo hadi hakuwa anajua mambo ya place naishi, ati sijui ni bwana ya Lydia. Unajua hadi nashangaa na amemwambia, sasa hadi unaambia Timo mambo zangu.
Si labda ni huyo.
Like seriously, hamna hadi story mnaweza ongelelea.
Okay, kwa text umeona Timo ndo amesema mambo ati amejengewa nyumba ya kifahari.
Alijuaje?
Mimi najuaje? Mimi si aliniambia.
Alikwambia aje?
Hadi unaona anasema mbabas. Mimi najuaje? Juu yeye amesema hakutaki, unaona?
Sijakataa hadi anitaki, lakini inafikaje anajua mambo yangu na Lydia na ni wewe peke yako ulikuwa unajua na plus huyo Nick.
Text ni yeye ndo ameandika text. Mimi najuaje? Cause ndio hiyo the fact ni yeye ndo ametuma meso. Ameandika aje hapo? Wewe ni ex wako.
To make matters worse, unakubali kuachiwa na Timo na hadi uniambie na mimi ni beshte yako.
Wewe si ulikuwa ulidate bwana ya kazini yangu.
Sasa hiyo inakupea right ya kulala na mtu wangu aje?
Siku nikacheza chini.
Wachezaje chini?
Yeye aliniambia wewe unataka watu wako na pesa na yeye hana do.
Unasikia ki make sense? Unasikia ki make sense?
Obvious, ina make sense.
Nini make sense hapo?
Juu unataka mtu ako na do na mimi sitaki mtu ako na do.
Alafu chali yangu inafika juu unaenda na yeye.
Mimi nampenda venye yako. Si mimi alikuja akani approach akaniambia nataka to date.
Unampenda venye yako, uko na chali yako, unajisikia kweli?
Wewe si uko na chali, ulikuwa na yeye na bado ulikuwa na chali ya bwana ya kazini yangu.
Jua na do, mimi nilikuwa na maintain. So unataka kumsaidiaje?
Pia mimi si ndo maintain tu, si pia mimi nafanya kazi, si nafanya kazi.
Na pesa gani? Pesa gani? Juu pesa za Lydia zishaisha.
Okay, ni sawa. Lakini bado si ninapata pesa, ni nini tutasaidiana tu.
Sasa chali yako anajua unakaa na Timo ama ni juu hadi nasikia mnaitana hapo mabebu. Unajua unanibona bado unakaa hapa sijui unaniambia ujinga gani?
Mbona chali yangu ajui? Hii si ni kitu yangu na Timo.
Ajui aje? Sasa unataka kupeleka chali yako wapi sasa nikuulize?
Si tutoka tu naye. Venye wewe saizi unakaa na uko na Timo na nani? Uko na Timo na Nick. Pia hivyo ndo ndakaa nao.
Like seriously? Kwa serious Joy, hivi ndio unaweza nifanyia like seriously na hadi umepewa pesa na Nika tu ukanyagia hiyo story alafu unaenda unachukua chali yangu like seriously.
Wewe pia nilikuwa nataka pesa. So ndio maana
Unataka pesa mbona niombe unapea Timo? Si nimesikia hapo ukimwambia sijui nataka kumpelekea 5K.
yes.
Pesa zangu zenye mimi nime struggle, ukweli nikichukua bwana wenyewe, wewe unakuja unaniomba tena bado nataka kuchukua unapea chali yangu.
Una
Like seriously, kichwa inakusaidia.
sasa pia mimi ni chali yangu. Wewe ulichukua chali yenyewe.
Na bado umekaa hapo unanijibu. Kwa nini unaniongelesha mbele yangu na umekaa chini?
Na usinishike pia ulikuwa unalala na tuko the same, tuko the same.
Ati nisikushike aje? Aje unaniambia nini? The same na nini?
Pia ulikuwa unalala na si usinishike, si ulikuwa unalala na bwana ya kazini yangu.
Chali yangu. Hey, hauko serious. Chali yangu unaniongelesha vibaya. Nisi nini?
Usi tuko the same, tuko the same.
Nisi nini unaniambia? Unaniambia kichwa kwenda kusaidia.
Usijaribu kunishika. Uwe.
Ati hebu rudi hapa.
Na hebu niache tafadhali.
Nikuachie mbona?
Hebu tuachane.
Nikuachie why? Chali yangu, dhire mimi Lydia mimi ndakukanyaga.
Uliko pia ulikuwa unalala na bwana ya kazini yangu.
He, hebu ona umalaya hata una haya.
So tuko the same, tuko the same.
Hata una haya na chali yangu na pesa zangu unachukua na kuspoil.
Tuko the same. So hebu niache.
Ati hakuna mahali unaenda.
Please, hebu niache.
Sikuachi. Sikuachi. Yangu tenda hivyo.